Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Thinkers TV, leo ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Ni jana ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu na matokeo bado yameendelea kutokea ya kutolewa kupitia majimbo mbalimbali, na leo katika jiji la Tanga ndio matokeo rasmi yanatolewa ya ugombea ubunge jimbo la Tanga. Kama unavyoona nyuma yangu ni wananchi wengi sana ambao wamejitokeza kuweza kufahamu ni nani ambaye ataibuka kidedea katika siku hii ya leo. Tutafahamu jumla ya kura zote ambazo zimeweza kupigwa katika siku hii ya leo na ni mgombea gani ambaye ameweza kuibuka kidedea. Na pia tutakuja kumsikia mgombea mwenyewe atakuwa naye hapa kuweza kuzungumza katika siku hii ya leo. Mimi ni Chris Kiondo, Peters 255 nyuma ya kamera. Hii ni Thinkers TV, usikae mbali nasi kuweza kufahamu matukio yote na updates zote ambazo zinaendelea kutokea jijini Tanga.
Ndugu wagombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wananchi wa jiji la Tanga kwa kufanya uchaguzi mzuri na kwa utulivu, na hadi sasa tumefikia katika hatua hii ambapo tunaenda kutoa matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba 2020. Katika uchaguzi huu tulikuwa tunafanya uchaguzi wa nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge pamoja na nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matokeo ya diwani yametangazwa katika kila kata ambako kulikuwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Naamini wananchi katika kata zenu mmepokea matokeo kulingana na jinsi ambavyo mlijitokeza kupiga kura. Matokeo ya ubunge yanatangazwa katika ngazi ya jimbo na kura zinajumuishwa katika ngazi ya jimbo, na vile vile kura za urais zinajumuishwa katika ngazi ya jimbo, lakini zinapelekwa tume kwa ajili ya kuzitolea matangazo. Na sasa napenda kuchukua nafasi hii kutangaza matokeo ya uchaguzi wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Tanga mjini. Tulikuwa na wagombea wawili. Wa kwanza ni Ummy Ally Mwalimu ambaye alikuwa anagombea kupitia Chama cha Mapinduzi, na wa pili ni Musa Bakari Mbaruk ambaye alikuwa anagombea kupitia chama cha CUF. Idadi ya wapiga kura waliokuwa wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura katika jiji la Tanga ilikuwa 227,192. Idadi halisi ya waliopiga kura ilikuwa ni 124,223. Idadi ya kura halali ilikuwa ni 121,942, na idadi ya kura zilizokataliwa zilikuwa 2,281. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Musa Bakari Mbaruk, mgombea kupitia Chama cha Wananchi CUF, amepata kura 7,497 sawa na 6%. Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, alipata kura 100,000 alipata kura 114,445. Kwa msingi huo, nachukua nafasi hii kumtangaza kwa mamlaka niliyopewa chini ya sheria ya taifa ya uchaguzi, nachukua nafasi hii kumtangaza Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini kwa miaka 5 ijayo.
Nimkaribishe kama yupo hapa karibu aje hapa niweze kumkabidhi cheti chake cha ushindi.
Piga kelele kwa